Hivi nimeruhusu vipi kufanya mapenzi na huyu kaka wakati mimi kazi yangu ilikuwa ni kuua tu? Na ina maana namuua mwanaume ambaye amenifanya nione raha ya mapenzi ambaye sikuwahi kuipata. Kwa nini? Anyway, pamoja na ucheshi alionao, ukarimu alionao, utamu wa mapenzi alionipatia, sitakiwi kumwacha mzima, inanilazimu nimuue.
Sara, Sara, Sara.
Kwa nini umenileta hapa?
Nimekuleta hapa kwa sababu ni sehemu nzuri. Unaweza kufanya kitu chochote kile na mtu yote yule asituone.
Unataka kufanya mapenzi na mimi?
Yes, of course, na ndio maana tuko hapa.
Vipi, una kinga?
Kinga? Ina maana Sara uniamini? Anyway, naweza kwenda reception pale kwenda kuchukua.
Tulia kaka. Usiwe na haraka kaka. Nikwenda kuchukua kinga ikiwa kabla hatujakubaliana. Vipi, una shilingi ngapi?
Hapa nilipo sina chochote. Na unauliza shilingi ngapi ya nini?
Ya kulipia penzi langu. Mimi siwezi kufanya mapenzi kama huna pesa.
Sara, pesa niliyokuwa nayo ndo nimelipia room. Hapa nilipo sina chochote. Alafu, kwa nini usingeniambia mapema ili nijipange? Mimi nilijua ni mapenzi tu na sio biashara.
Mwanaume sio lazima uambiwe kila kitu. Unatakiwa kujiongeza mwenyewe. Ina maana kumbe ulitaka mapenzi yangu na huna kitu. Sikiliza nikwambie. Dunia sasa hivi ni ya biashara na kwa bahati mbaya kila kitu kimepanda bei. Pole sana kwa kutofahamu dunia inaendaje.
Sam. Kwa hiyo umeamua kuchagua uadui baina yangu mimi na wewe, si ndio?
Kivipi?
Dr. Rita ameniambia kila kitu ulichomwambia na kazi uliyompatia ya kuniharibia mimi kazini ili umlipe kiasi cha pesa. Kwa hiyo kama umechagua njia ya kwenda kutumia pesa, kama sio uadui ni nini?
Oh. Kwa hiyo Dr. Rita ndo amekwambia hivyo, si ndio?
Ulidhani atakubali ulichomwambia? Hmm? Yaani wewe upuuzi wako. Ulidhani atakubali? Hiyo ndio tofauti kati ya msomi na mpumbavu.
Ni kweli Diana. Na nimefanya hivyo kwa sababu nakuchukia. Yaani nakuchukia kiasi ambacho natamani kuona historia ya maisha yetu ikifutika kabisa. Yaani nataka kusahau hata kama wewe uliwahi kuwa mke wangu.
Maana yako?
Sikupendi. Nakuchukia. Na sitamani kukumbuka chochote kutoka kwako. Yaani nafikiri huu ni wakati sahihi wa wewe kubeba kila kilichokuwa cha kwako na kuondoka nyumbani kwangu.
Sam, hebu acha hizo ndoto za kipumbavu. Niondoke? Niondoke niende wapi? Eh? Mimi hapa ndani siondoki. Hata iweje. Labda kama tutagawana vyumba. Ila sio mimi kuondoka. Kama unataka kuwa mbali na mimi, basi wewe ndo fungasha kila kilichokuwa cha kwako uondoke.
Unasemaje wewe?
Sirudi.
Za saizi kaka.
Salama.
Pole. Na karibu.
Asante. Sijamwona mgonjwa sebuleni, yuko wapi?
Amelala chumbani.
Anaendeleaje?
Leo amefumbua macho na ameweza kutamka baadhi ya maneno. Ila kumtambua mtu ndio bado, lakini matumaini yapo.
Okay. Na mtoto?
Mtoto nimemlaza chumbani kwako.
Kwa nini mlazi chumbani kwangu?
Nilijua leo hautorudi na daktari aliniambia kwamba mtoto nisimlaze karibu na mgonjwa. Hivyo nilikuwa nimelala naye chumbani kwako. Lakini naenda tu kumchukua mara moja ili nilale naye sebuleni.
Haina haja ya kumsumbua mtoto na kwenda kumlaza sebuleni. Mwache apumzike. Sawa. Alafu kama uko sawa hivi, hebu nawe twende chumbani tukazungumze. Sawa.
Sara, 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 egizambi minogime. Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara.
Sara.
Omutima na ngai
Sara.
Omutima na biko Sara. Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake.
Sara.
Karibu dokta.
Asante. Mbona nimegonga hadi muda mrefu sana umechelewa kuja kufungua? Ina maana ulikuwa bado umelala? Suzi, Kama unalala kiasi hicho, hivi unaweza kumhudumia mgonjwa asubuhi kweli wewe?
Samahani dokta. Yawezekana usiku wa jana ulikuwa usiku tofauti kwangu, na ndio maana nilipitiwa na usingizi, na wala sio kawaida yangu.
Ina maana Suzi leo kalala chumbani kwako, si ndio?
Suzi? Suzi, inakuwa Suzi leo chumbani kwangu?
Hujanijibu nilichokuuliza. Suzi kalala humu chumbani kwako leo?
Hapana. Hajala chumbani kwangu. Na kwa nini iwe hivyo? Na kwa sababu zipi?
Kwa nini mtoto wake yuko hapa?
Diana mpenzi wangu. Kama unaongea yote hayo kwa sababu ya mtoto. Anyway, Suzi alikuwa anafanya usafi hapo sebuleni. Nikawa nasikia mtoto analia kweli kweli. Analia kelele za ajabu. Ikanibidi nitoke niende kumsaidia mtoto, nimeingia naye hapa ndani, nimekuja kumlaza. Nimekalaza hapa mpaka amesinzia. Tena muda sio mrefu. Sasa na kwa sababu gani unanitia mashaka? Maana yake ni kutia mashaka sasa.
Okay. I'm sorry. Sikumaanisha na kufikiria vibaya. Basi naomba nikamwangalie mgonjwa mara moja alafu nitarudi tuongee.
In-law, welcome. I'm so happy to see you.
Asante sana Maya. Kaka yuko wapi? Maana toka nifike sijamuona. Alafu isitoshe nampigia simu wiki ya pili sasa hapatikani. Hata wewe hupokei ya kwangu wala ya mama. Nini kinaendelea?
Hakuna shida yoyote. Though ni vile bro wako ametravel kiasi. Alafu usikie hadi mimi mwenyewe simpati kwa tenje yake nikimpigia.
Amesafiri. Okay. Ameenda wapi?
To be honest, siwezi jua. 'Cause vile alikuwa anaenda hakuniaga. Alafu hakudai kuniinvolve kwa safari yake. Then mi pia sikuwa interested kujua, so sikushughulika.
Kwani mlikuwa kwenye ugomvi?
Zii, mi sijai gombana na mtu wangu. Na hadi nyinyi wenyewe mnajua si uishi in peace sana.
Sawa. Mimi ndo nimeshafika hapa. Na nitakuwa hapa mpaka kakaangu atakaporudi safari yake.
Huyu Sara nani yako?
Mke wa rafiki yangu.
Na kwa nini rafiki yako hajaja hapa? Kuja wewe.
Huyo rafiki yangu mwenyewe ni mzururaji sana yani. Na hata makazi yake maalum hayajulikani. Hapo wenyewe hata simu ya mawasiliano hana. Yaani mimi ni huruma yangu tu ndio imenifanya nimemsaidia mke wake. Ila tuachane na hayo. Tuje tukafukunywa ambayo hayapo. Vipi mgonjwa anaendeleaje? Ana matumaini ya kupona ama la?
Hali ya mgonjwa sio nzuri. Ndio maana nilitaka mume wake awe hapa. Kifupi, binti alikuwa mjamzito. Kwa bahati mbaya sana, ajali imesababisha ujauzito kuharibika.
Kweli dokta?
Yes. Anatakiwa asafishwe kwa haraka sana. Hivyo gharama za usafishaji na dawa zinahitajika.
Maskini Sara. Yaani kila siku yeye. Yaani na mimba yenyewe bora hata ingekuwa ya mume wake. Mimba ni ya mtu mwingine kabisa. Au tuseme laana ndio inamtafuna. Ila basi.
Usiku kumpa mgonjwa dawa?
Hapana dokta, nilipitiwa na usingizi hivyo sikuweza kuamka.
Suzi, hivi unajua kwa nini uko hapa?
Ndiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu ya mgonjwa wangu Nashi.
Sio mgonjwa wako tu, ni baba wa mtoto wako. Kwa nini lakini unasahau wajibu wako? Au unataka afe?
Hapana dokta, ni bahati mbaya tu. Naomba nisamehe sana, haitojirudia tena.
Suzi, naomba nikuulize swali na unijibu ukweli mtupu. Jana usiku ulilala wapi?
Nililala sebuleni.
Una uhakika?
Ndiyo.
Okay. Endelea na kazi.
Dokta, eti ujauzito wangu umeharibika?
Ndiyo Sara, lakini usiwe na wasiwasi, tutakusafisha na utakuwa salama.
Ina maana mimba yangu haitorudi tena?
Ya, ni kwa sababu ya ajali uliyopata ilipelekea damu nyingi kuvuja, lakini usiwe na wasiwasi, mfumo wako wa uzazi utakuwa salama na utai kupata mimba haraka.
Mungu atakubariki, usijidharau na yote unayopitia.
Hivi kwa nini kila siku mimi ndo nimekuwa chanzo cha kukimbilia matatizo yote?
Utayasahau. Sara weo mukala nanga.
Kwani mimi Mungu nimemkosea nini? Dokta.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena. Donda.
Mbona kama unataka kutoka na haujaniaga? Unaenda wapi? Na wakati unajua kabisa kwamba mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Au kuna mtu mwingine wa muhimu zaidi kuliko mimi uko uendako?
Diana, mbona kama unalisaulisha wewe? Hivi unasahau kama ni mke wa mtu eh? Unasahau kama mimi ni kama mchepuko tu. Sasa unaita hivyo nini? Sikiza nikwambie Diana. Usitake kunitreat kama mume wako mimi. Wakati mimi ni mchepuko tu ambaye naweza kuwa na mwanamke yoyote yule nataka kuwa naye nje ya wewe.
Lakini Dika, mimi nataka kuwa na wewe leo mpenzi wangu. Mbona kama sikuelewi?
Hebu kaa kimya wewe. Hivi Diana unasahau kwamba ndio sababu ya vita yangu mimi na rafiki yangu Sam? Umesahau hilo? Unajua ndio maana babangu aliniambia nisiamini mwanamke. Kwa sababu katika akili ya kawaida tu, hivi unawezaje kumvulia nguo rafiki mume wako na kukubali kusex naye hata kama amekutongoza? Kama sio laana kitu gani Diana?
Dika, mbona unaongea maneno magumu sana wewe? Kuna shida gani? Ha? Hivi ina maana leo ndo unagundua kwamba mimi ni mke wa rafiki yako? Nakuuliza wewe, leo ndo unagundua kwamba mimi ni mke wa rafiki yako? Nisikilize. Mimi tayari nimeshaivunja ndoa yangu kwa ajili yako. Alafu unaniletea maigizo? Dika. Mimi humu ndani sitoki. Na sikusikilizi kwa lolote lile. Wewe nenda huko unako kwenda, halafu ukirudi utanikuta mimi hapa.
Mzee, mbona kama zali wewe? Umejuaje kama nitaka kutoka hata kupiga simu?
Kaka, mimi uniwezi.
Mimi mtaani kwangu watu wananiita nabii kwa kuona vitu visivyoonekana. Na wengine wananiita Yesu, wananilamba hadi miguu. Kwa hiyo niambie tunaenda wapi twende.
Ah, I say. Haya bwana, tuenzetu, mimi nitakwambia juu kwa juu kunapoelekea.
Ah, ila kaka, naomba nikuambia kwanza kitu kilichonileta.
Ah, mzee, haushagi maneno wewe. Kwa nini tena?
Kaka, mimi najua unamtafuta sana SARA. Na SARA alipo mimi napajua. SARA yupo hospitali hapo juu, amepata matatizo, mimba yake imetoka. Na nimekuja kukuambia taarifa hizi kama kuna kosa alikufanyia, kama alikuibia, alikudhulumu, alikufanyia kitu chochote kibaya, basi kazi kwako.
Umesema yuko hospitali gani?
Hapo juu tu.
Ah, sasa ngoja mimi nikwambie. Kwanza asante kwa taarifa mdogo wangu. Umeelewa eh? Asante kwa taarifa, lakini ukweli ni kwamba mimi SARA nishamsamehe siku nyingi sana. Na wala sina ubaya naye. Yaani nimemsamehe kwa kila kitu, kwa yote ambayo ameyafanya kwenye maisha yangu. Nimeanaa na nimeshamsamehe tayari. Na sijawahi kumuona wala si nitamuona lini na wala sitaki kumuona wala sihitaji kujua yuko wapi. Kwa hiyo mimi nishaachana kabisa na SARA na mambo yake yote. Na nimesamehe kabisa, moyo wangu mweupe pap.
Hivi kaka, SARA alikufanyia nini? Maana mtaani kote SARA, ukiona kupita SARA, yani SARA karibu huku karibu huku karibu kila sehemu yeye. Shida ni nini bwana?
Achana nayo mdogo wangu. Mambo ni mengi. Alafu sasa hivi tena hana tija kwetu wala tusaidie chochote. Wewe nipeleke mzee. Sawa?
Kwa nini umeanza kulia kwa uchungu baada ya kuniona? Au kuna kitu nimekukwaza kaka?
Hapana Mila, nipo sawa.
Uko sawa? Yaani mtu unalia afu unasema uko sawa? Kaka, hebu acha kunitania. Niambie una shida gani? Kama hujasikia kunijibu pia ni sawa. Na wifi yuko wapi?
Mfuate ofisini kwake, si unapajua? Alafu hivi kwa nini unamuita wifi? Yaani unapata wapi ujasiri wa kumuita wifi mtu ambaye umeshare naye penzi la mwanaume mmoja tena kwenye kitanda kimoja? Eh? Yaani unafanya na mtu threesome alafu unakazana. Wifi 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 wifi. Huoni kama unanidhalilisha?
Kumbe ndio maana uko hivyo. Si ungeniambia tu. Lakini kaka, hiyo mada tushafunga siku nyingi sana. Na ulishasamee tayari. Pia nilikwambia ilikuwa ni akili ya pombe ambazo Dika alitunulia ili kutimiza lengo lake. Na ndio maana ikapelekea mpaka tukakutwa kwenye ile hali ambayo tufumania nayo. Na mimi najua ameshamaliza tayari. So, kwa nini bado uko na story hiyo?
Sikiliza Mila. Sipaswi kusahau wala kupoteza kumbukumbu ya jambo ambalo limeumiza na kugharimu kabisa maisha yangu. Ni aibu na fedheha kubwa sana kwangu. Yaani siwezi hata kusimulia rafiki zangu. Na ndio maana kila ninapokuona huwa nakuwa na chuki sana juu yako.
Ila hupaswi kunikasirikia mimi. Wewe mkasirikie mkeo. Kwa sababu yeye ndo alikuwa mstari wa mbele kunishawishi nifanye mapenzi na Dika. Na nilifanya kwa ushawishi wake pamoja na pombe ambazo nilikuwa nimekunywa. Pia hiyo ni sababu ambayo inanifanya mimi nimtazame mkeo kwa jicho la tatu.
Hebu niambie ukweli. Ukiachana na ile siku, umewahi kukutana tena na Dika na kushiriki naye penzi?
Ndiyo. Tena zaidi ya mara moja. Ila nilibreki baada ya kufumaniwa na mke wake.
Dika, naomba unisamehe, usinifanye chochote please. Hapana, usinifanye chochote.
Dr. Diana,
Yes. Karibu.
nilikuwa na kutrace sana, but unadu nini hapa?
Niko hapa kwa sababu natakiwa kuwa hapa. Ni nyumbani kwangu of course. Labda nikuulize wewe.
Ati kejani kwako? Hii si ni keja ya Dika? Na mimi kama hapa mara most na sijai kuona. Labda uniambie kawe ni sizi yake au ni nani wake.
Yote yanaweza kuwa majibu. Mbona umemtelekeza mume wako hospitalini? Sijakuona tangu ile siku niliyokataa kufanya kazi yako. Kuna shida nyingine?
Zi, hakuna noma. Actually nilikuwa huko but wakakata niingie cause wanadai ati mimi si msee salama kwa mgonjwa. Na I think ni wewe ndio uliniharibia jina after ulikata ile job nilikupatia. Anyway, usijali. I'll succeed.
Kwa kumbe bado una mawazo ya kuendelea kumuua mume wako.
Yeah. Na trust me, I'll succeed cause mimi sijaishindwa na kitu yoyote. Anyway, tuache riba most na maswali most. Nitie Dika mini step.
Hayupo.
Ameenda wapi? Okay. Akibak, mwambie nilikuwa hapa. Na umsho niko na issue mbili. It's either nirudishie twice the price ya money nilimpatia au aniletee kazi nilimpatia nione. Sidai kusumbuana na mzee mimi.
Maira yupo. Una shida gani?
Kwa nini usianze na salamu kwanza, alafu ndo unauliza na shida gani? Tabia gani ambayo amefundishwa wewe?
Hata wewe unaweza kusalimia pia. Na nina haki ya kukuuliza chochote kwa sababu upo nyumbani kwetu. Na nani amekufungulia geti kuingia ndani?
Okay. Mimi nilikuwa namhitaji Maira. Ila kwa sababu amenijibu hayupo, acha niondoke, nitakuja wakati mwingine. Lakini atakaporudi Maira, mwambie Afande Dika alikuja kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi wa kesi ya upotevu wa mume wake.
Oh, sorry. Sikujua kama ni askari. Na umekuja kwa sababu hiyo. Kwani kakangu Nashi amepotea?
Sasa kama ni kaka yako, unawezaje kushindwa kujua kama amepotea na hajulikani alipo?
Ah, mimi ndo kwanza nafika leo. Sio mkazi wa hapa. Alafu pia nimemuuliza mke wake, ameniambia kwamba kaka amesafiri. Kwa hiyo sijui chochote kinachoendelea.
Kwanza mnachotakiwa kushukuru ni kwamba mmepata wifi mzuri sana. Wifi mwenye upendo mkubwa sana kwa kaka yenu. Vinginevyo singekuwaje? Kwa sababu kaka yako mara nyingi amekuwa akimnyanyasa wifi yako. Mara nyingi amekuwa akimpiga mkewe. Tena mpaka kufikia hatua ya kumuumiza kweli kweli. Tena kipindi ambacho anakuwa amekuwa na kilevi kichwani. Tuna kesi nyingi sana za kaka yako kuhusu kumpiga mkewe. Na hata mara ya mwisho alimpiga sana kiasi cha kupoteza fahamu.
Na kaka alikimbia kwa sababu anajua ameua. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuchunguza. Na nafikiri amekimbia kwa sababu anajua akionekana atahukumiwa kesi ya mauaji.
Oh my God. Sasa tunafanyaje sasa?
Polisi bado tunaendelea na uchunguzi, lakini tunaendelea kufanya jitihada za kumtafuta kaka yako alipo. Na lengo letu ni jema tu. Lengo letu sio kumhukumu, isipokuwa ni kumtafuta na kumrudisha kwa mkewe. Wala hakuna shida yoyote. Anyway, naitwa Inspector Dika. Kwa chochote ambacho utahitaji unaweza ukanipigia tukazungumza. Kwa sababu nadhani kuna mengi ya kuzungumza na wewe Farah. Sio tu la kuhusu kaka yako, lakini kuhusu maisha mengine kati yako na wifi yako.
Mke mwenzio alikuja hapa. Sijui alifuata nini.
Nimemsikia sana. Hata juzi pia alikuja. Akamuulizia Dika, nikamwambia hayupo. Akaniuliza nimefuata nini hapa. Nikamjibu nimekuja kuomba kazi. Akaniambia niondoke haraka sana, kwa sababu hapa ni kwa kaka yake, sivyo ataniua. Kwa kuwa mimi sikutaka ajue kinachoendelea, nikamkubalia tu, nikamwambia sawa.
Ulifanya vizuri. Kikubwa tu hakikisha kwamba hakuna anayejua chochote kinachoendelea. Yaani hakuna mtu ajue kwamba hapa ndani kuna mgonjwa. Tunaelewana vizuri? Na kuhusiana na kusema kwamba Dika ni kakake, sio kweli. Nadhani atakuwa tu amekudanganya, kwa sababu kama kweli Dika angekuwa ni kakake, basi asingeshindwa kujua kwamba mgonjwa niliyemleta hapa ni mume wa mdogo wake. Kwa hiyo nahisi kuna kitu hapa hakipo sawa. Lakini sawa, tutajua kila kitu kinavyoenda, sawa? Naomba uwe makini sana, Suzi.
Sawa.
Haya.
Lakini dokta, nakuona una uhuru sana na chumba cha Dika. Kwani mna mahusiano?
Suzi, nadhani unajua kwamba kilichokuleta hapa ni kumsaidia mgonjwa wako tu mpaka pale atakapopona, si ndio? Na sio kufuatilia fuatilia mambo ambayo hayakuhusu. Naomba focus na kitu kilichokuleta hapa. Hayo mambo mengine achana nayo. Sawa?
Sara, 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 Egizambi minogime. Sarara bikandaga Sara.
Karibu sana sana. Jisikie upo sehemu salama kabisa. Na hapa ni nyumbani kwangu, japokuwa bado sijamalizia kuweka maurembo urembo nini, sebule kakaa vizuri. Sara, matibabu yaliyobakia nitafanya kipindi upo hapa. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa. Don't be afraid. Nitakusaidia. Okay?
Asante dokta.
Nimefanya haya yote kutokana na your story. Your story made me feel crazy. Una story ngumu sana Sara. Lakini usijali, everything will be okay. Kafanya usafi wako binafsi, go and take shower, vaa pendeza, then mambo mengine we shall talk later, okay?
Sawa.
Mungu atakubariki, usijidharau, na yote unayopitia utayasahau. Sara weo mukala nangalada.
Tushamalizana. Ila asante sana kamanda.
Ila kaka, kuna kitu nataka nikushirikishe kidogo, labda wewe unaweza kuwa na ufafanuzi nacho.
Jambo gani tena mdogo wangu? Mbona uishi mambo zangu? Vipi?
Leo tulivyoachana pale nilielekea hospitali alipolazwa SARA. Ila cha ajabu nimekutana na taarifa za ajabu sana za kutisha.
Taarifa za kutisha? Ni taarifa gani hizo?
Kuna mtu aliingia kwenye chumba alichokuwa amelazwa SARA kwa lengo la kumuua, ila bahati nzuri hakufanikiwa. Japo huyo muuaji mwenyewe alizani tayari kashamuua. Sasa mbaya zaidi wanasema kamera za hospitalini zilikuwa zimeshazima. Ila kwa maelezo ya SARA mwenyewe inaonekana yule mtu anamjua. Na mpaka sasa hivi nahisi itakuwa tayari kashawatajia jina.
Ah, I say. Binadamu wabaya sana I say. Binadamu sio watu wazuri. Sasa na ulivyosikia madaktari anasema SARA mwenyewe yuko wapi? Yaani baada ya hapo kutouawa au kutofanya chochote, amehamishwa au kuna sehemu kapelekwa au kuna sehemu kahifadhiwa? Wanasemaje madokta?
Mimi nahisi SARA itakuwa mchukua na yule daktari alikuwa anamtibia, kwa sababu yule daktari ana huruma sana. Na kinachoniumiza kichwa sasa hivi ninachowaza ni nani alikuwa anafanya vile? Je, ni Adamu? Ila Adamu hapana. Au ni Filipo?
Filipo?
Yeah.
Na huyo Filipo ni nani?
Filipo ni jamaa mmoja hivi, anakopesha vyombo kama amua. Na jana yeye ndo alikuwa naye guest. Na pikipiki yangu hii ndo iliwapeleka. Na ninachokiwaza, kwa nini alifanya vile? Na wakati mimi ndo nimuunganisha. Ila bwana achana nayo. Ili mradi yeye ni mzima au mengine ni ziada tu.
Basi sawa mdogo wangu. Mimi asante kwa taarifa. Ni taarifa njema lakini sio taarifa za kunipendeza. Zimeniumiza sana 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 kwa sababu SARA ni binadamu, lakini pia binadamu waliomfanyia kitu kama hicho sio binadamu wema. Watu wabaya sana na dunia ina mambo mengi sana hii. Lakini naomba nikusisitizie jambo moja. Mambo kama yanapotokea, make sure usipende kuwaambia ambia watu. Kama tayari umeshaniambia mimi inatosha. Kaa na vitu kwenye moyo wako kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume. Umeelewa vizuri? Kuongea ongea sana vitu vitakutia matatizoni. Nyamaza, kaa kimya. Mimi ndio mtu wa mwisho kuniambia, usimwambie mtu mwingine yeyote kinachoendelea. Sawa?
Swaze bosi, wewe mwenyewe unaelewa kwamba hii ndio benki ya siri. Hamna siri inayoingia hapa na ikatoka. Hiyo limeisha.
Haina taabu. Daktari ameshaondoka?
Hapana, yupo chumbani kwako.
Mgonjwa?
Mgonjwa bado amelala, yupo chumbani. Hali yake pia inaendelea vizuri kama jana tu.
I love you.
Love you back.
Kaka vipi?
Fresh naje?
Fresh. Sasa naomba unisaidie kunipeleka njia panda kule karibia na kanisa la Upako.
Njia panda ipi? Maana kuna njia panda mbili, alafu zote kuna kanisa.
Ah, ni ile njia panda ya Kwanjau kule.
Ah, Kwanjau. Okay, sawa. Kwa sababu pale kipande kidogo utanipoza 5,000.
Sawa, hakuna tatizo. Ila jitahidi uniendeshe kistaarabu. Unajua mimi jina la familia.
Ina maana unataka kuniambia umeshamia kabisa?
Kwani kuna shida?
Diana bwana. Diana, unajua ni daktari eh? Hebu tusiwe kama watoto. Hali ya kuwa sina watu wazima kabisa. Alafu kwa staili yako unadhalisha taaluma ya udaktari. Hivi umeona wapi Daktari akaanza kumng'ang'ania mwanaume kama ambavyo unafanya. Umeona wapi? Tena mwanaume mwenyewe ni mchepuko tu. Anamwacha mume wake na kwenda kumng'ang'ania mwanaume. Wapi umeona? Daktari gani anaweza kufanya upuuzi wa namna hiyo? Hebu acha ushamba Diana. Usidhalilishe taaluma bwana.
Dika, kama ni ushamba ulinifundisha wewe. Hivi unakumbuka nilikwambia nini kuhusu Sam? Na unakumbuka wewe uliahidi nini? Eh? Ulisema uko tayari kuishi na mimi. Ulisema uko tayari kunioa hata nikiachika leo. Sasa wewe unaenda kinyume na maneno yako?
Oh, kumbe niliongea hivyo. Basi takuwa niliongea nikiwa nimeelewa. Kwa sababu kama ningekuwa na akili zangu timamu nisingeweza kuongea upuuzi kama huo. Nisingeweza kutoa ahadi za uongo kiasi hicho. I'm very sorry Diana. Niliongea kitu ambacho hakipo kwenye akili yangu. Unadhani ni mwanaume gani ambaye ana akili timamu anaweza kumuoa mwanamke ambaye ameachika kwa mume wake, tena kwa kosa la kumsaliti? Huyo atakuwa ni mwanaume mpumbavu kabisa. Na mimi siwezi kuwa mpumbavu wa aina hiyo. Diana, mimi sio pimbi kiasi hicho. Tena haiwezekani. Never, ever, teva, peva, and ever.
Dika, mwanzoni nilihisi labda kwamba unanitania. Kumbe ulikuwa serious. Mpenzi wangu, naomba unisamehe. Kama kuna kosa lolote mimi nimekukosea, nisamehe. Usiniache kwa staili hii, Dika.
Sasa unataka nikuache kwa staili gani? Hebu nipe staili ambayo unadhani nikuacha hiyo itakupendeza. Nikuache kwa staili gani Diana?
Usiniache mpenzi wangu. Yaani kwa nini tuachane? Yaani kwa nini uniache? Tuishi kwenye mapenzi yetu Dika.
Mimi siwezi. Mimi siwezi dokta. Alafu nikwambie tu, unajua mimi sijawahi kukupenda wewe. Sikuwa nawe kwa sababu nakupenda. Isipokuwa nilikuwa na wewe kwa sababu nataka nimkomeshe Sam. Nimuelekeze dunia mapenzi naendaje. Ili nimuumize tu. Lakini wewe sio miongoni mwa wanawake ambao nimewapenda mimi. Sio kabisa. Na huu ni wakati mzuri wewe kujiandaa kuondoka. Nenda kwa mume wako, kamsalimie Sam. Mwambie jaribio lake la kuniua limeshindikana. Ni bado mzima wa afya njema kabisa. Nimepiga suti, koti ya kupendeza, niko vizuri na afya yangu. Msalimie Sam eh?
Kwa nini kuniambia kwamba kaka amekimbia kesi ya mauaji? Alafu unanidanganya eti amesafiri.
Nani amekuchapia hiyo story?
Alikuja Inspector Dika. Lengo lake ni kuendelea na uchunguzi. Kwa bahati nzuri hakukuta, hivyo kanibidi aniambie kila kitu.
It's true. Huyo Sanse ndo anadili na kesi yangu. Na hadi historia ya bro wako kupotea, ni amekuwa akinipatia hopes na ushirikiano kila step. But amenikosea sana cause sielewi mbona akwambie wewe. What if wewe ndio ungekuwa enemy?
Wala usimlaumu kwa sababu amekutana na binti anayevutia sana. Hivyo asingeweza kujizuia kuongea ukweli mbele yangu. Ila pole sana wifi. Na kuonea huruma. Hasa pale afande aliponiambia kwamba kaka alikuwa anakupiga sana. Pole sana wifi yangu.
Shukran, nishapoa. Though I'm still in pain cause bado sijaona mtu wangu hadi saizi. Yaani I wish angerudi hata leo.
Usijali. Atarudi tu. Kwa sababu bado hajajua kama hajaua. Ila akijua atarudi chapu. Kikubwa ni kumwombea na tuwe na imani tu.
Sawa Tina. Thanks kwa kunipatia hopes. But please, please, usiambie sibling wako yeyote kuhusu hii story. Hadi your mom asijue anything, cause akijua atasikia vibaya.
Siwezi kumwambia mtu yoyote kwa Kwa sababu bora angekuwa ametekwa au ameuawa sawa, lakini ameondoka kwa staili hii, sijali.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante. Alafu kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Dika. Sijui kama utakuwa unamfahamu. Ni mchezi fulani hivi anapenda sana kupanda pikipiki na bodaboda wengi sana wanamfahamu.
Dika yupo unamzungumzia wewe? Au Dika Montana watu wanapenda kumuita Bigi?
Yeah, huyo huyo. Sijui kama unamfahamu.
Yeah, namfahamu. Ni mwanangu sana na ni mteja wangu mkubwa. Ila shida yake yule blaza anapenda sana wake za watu. Hapo wenyewe kaachana na mke wake kwa sababu ya demu mmoja anaitwa SARA na ni demu wa mshikaji wangu. Tena kwa bahati mbaya zaidi, demu mwenyewe alipata hadi mimba na mimba imeharibika. Kwani kwa kufanyaje blaza?
Hajafanya kitu kibaya sana, ila tu kanichukulia mke wangu. Na mbaya zaidi sio mke wangu tu. Yaani katembea na mke wangu pamoja na dada yangu tena kwa wakati mmoja. Hapa sasa hivi ninavyozungumza sina ndoa na yote ni kwa ajili yake yeye.
Yaani wewe blaza umepoa sana yani. Huyo sio wa kumwacha, huyo wa kumuua. Yaani unachukuliwa mke wako na ndugu yako unamwacha mtu wa namna hiyo? Yaani ningekuwa mimi ningemuua. Haki ya Mungu nakuapia.
Unamaanisha nini unaposema ungemuua? Unaweza kuua wewe? Au unazungumza zungumza tu?
Kaka, mimi kwenye mapenzi sinaga masiala. Mimi ukinichanganya tu na kuua. Unichukulie mke wangu nikuache, nikuchekee tu.
Sasa naomba hiyo kazi nikupatie wewe. Na baada ya hiyo kazi mimi nitakulipa pesa yoyote unayohitaji.
Kazi gani?
Ya kumuua huyo jamaa.
Kabla sijaondoka, naomba nikuulize maswali yangu na unijibu kwa ufasaha.
Sawa, haina shida.
Una mahusiano gani na mke wa mgonjwa wangu? Maana nimeshangaa kumuona hapa.
Mke wa mgonjwa wako yule dada like Mkenya eh? Sina mahusiano yoyote zaidi ya ushikaji tu wa karibu, na sijafanya naye muda mrefu sana. Nimefahamiana naye kama nafikiri ni kipindi hiki kitu, kwa hiyo sina naye chochote kinachoendelea.
Juzi kasema nikwambie kwamba uifanye kazi yake, la sivyo umrudishie pesa yake mara mbili ya alichokupa. Ni kazi gani hiyo amekupa?
Sasa ina maana kwani wewe hujui kazi yangu mimi nafanya?
Najua wewe ni fundi umeme.
Sasa swali gani ambalo unaniuliza hilo? Wakati kazi nafanya unajua.
Sawa. Naomba unipe wiki moja ya mgonjwa wangu kuwa hapa. Naamini ndani ya hiyo wiki atakuwa tayari ameshakuwa sawa. Na hata kama ikitokea hayuko sawa, nitakuwa nishapata sehemu ya kumhamishia.
Okay. Wala haina shida. Lakini make sure utakuwa unakuja hapa kwa ajili ya mgonjwa tu na matibabu yake. Na hata ukija pia make sure unaniambia kwanza ndo unaweza kuja. Sio uje tu kama chooni. Umeelewa vizuri eh? Tukioja kama unakuja hospitalini, sio unakuja kama unakuja nyumbani kwa Dika.
SARA, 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 Egizambi minogime.
SARA, unajisikiaje baada ya kutumia dawa?
Najisikia vibaya dokta.
Usilie
Tumbo linauma sana.
Oh.
usilalamike, kila kitu kinakuja
Pole. Tumbo kuuma ni kawaida kwa sababu dawa zinaenda kutoa uchafu tumboni.
kwa kusudi SARA, futa machozi,
Kwa hiyo kuwa mvumilivu, itafika wakati maumivu yatakata, sawa.
donda moyoni
Leo nitaomba likizo fupi kazini ili niwe na wewe kwa wakati huu ambao unapitia maumivu.
Nitashukuru sana dokta.
Na kingine, huyu anaitwa Seki, ni kakaangu ambaye naishi naye hapa. Yeah. Seki.
Naam.
Huyu hapa anaitwa SARA, ni mgonjwa wangu.
Kwa hiyo tutakuwa naye hapa, tumpe ushirikiano. Okay.
Sawa, wala hakuna shaka. Na karibu sana SARA. Lakini pia pole sana.
Asante sana kaka.
Leo nitaunganisha na shift ya usiku. Kwa hiyo nadhani tutaonana kesho asubuhi. Okay? SARA, ugua pole. Nadhani mimi niwaache.
Mungu atakubariki, usijidharau, na yote unayopitia utayasahau. SARA weo mukala nangalada, utulivu wanangu ntige Mungu da. Sarara, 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 egizambi minogime sarara bikandaga sara.
Karibu sana mpenzi wangu. Nimefurahi kukuona. Karibu.
Kuna kitu leo nimetamani kujua.
Ndio.
Kwani Dr. Diana ni mtu wako?
Mimi na hapana. Dr. Diana sio mtu wangu kabisa. Kwani vipi?
Asubuhi niliwasikia mlivyokuwa mnagombana huko. Tena nilikusikia wewe unamwambia kwamba akae mbali na wewe, maana wewe ni mchepuko wake. Na nilimuuliza Dr. Diana kuhusu wewe. Alikuwa mkali sana. Hii ikanifanya moja kwa moja niamini kwamba wewe na Dr. Diana ni wapenzi.
Wala hapana. Mimi na Dr. Diana sio wapenzi wala hatuna mahusiano yoyote yale mabaya. Kiukweli. Na udada anaheshimu kweli kweli, na mimi namheshimu sana. Hatuwezi kufikia huko mpenzi wangu kabisa. Kwani Suzi, kwani wewe unanionea wivu?
Hata sina wivu. Ila leo inaniuma tu. Si unajua nakupenda.
Hata mimi nakupenda sana Suzi. Nakupenda kweli kweli. Na leo nataka nikuonyeshe upendo wangu vizuri juu yako. Cha kufanya sasa hivi, nenda kamchukue mtoto, uje tupumzike, tulale. Ushakuwa usiku sasa.
Tulale? Nimekuandalia chakula tayari. Kwani uli?
Mimi nakula, lakini chakula ambacho nahitaji kula usiku wa leo ni chakula cha mwili wako. Sio chakula cha kupikwa. Cha kupikwa na gesi, jiko la kuni, jiko la umeme, wala jiko la mkaa. Nataka chakula cha mwili wako huu. Ndicho ambacho mimi kitanishibisha usiku huu, my love. Tafadhali. Nina njaa kweli ya chakula chako.
Basi sawa.
Wow. Wewe si kabila gani Suzu? Ni kabila gani? Nitasielewi. Jamani.
Kaka, chakula tayari.
Mimi ndo maana nawaambia yule mtu aliimba kuachwa ni shughuli pevu, wewe unakonda, yeye ananenepa. Mimi ananiacha mimi. Ananiacha kipindi ambacho namhitaji kuliko wakati wowote. Ananiacha wakati nilimpa kila aina ya penzi aliyokuwa anataka. Mimi Diana, mimi sijawahi kuachwa na siwezi kukubali. Nitalipa.
Part 2 ataiwaje? Kwa hili penzi. Taua mtu. Taua.
Hebu mvue viatu hivyo asije akachafua makochi yangu.
Lakini si unatakiwa mnyanyue mpeleke chumbani kaka.
Yaani nimpeleke chumbani? Siwezi kumruhusu mpuuzi kama huyo akaingia chumbani kwangu. Yaani anaingia chumbani kwangu kama nani? Na akafanya nini?
Unamaanisha nini sasa?
Inamaanisha wewe ulikuwa humsikia alichokuwa akizungumza? Hivi unafikiri wewe mwanaume aliyekuwa akimzungumzia ni nani? Ni mimi?
Hapana. Ila kwa maneno yake inadhihirisha kuwa kuna mtu amepishana naye na ni mtu wake.
Sasa siwezi kumruhusu kabisa akaingia chumbani kwangu. Mila, usiku mwema. Na usije ukadhubutu kabisa kumnyanyua hapa na kumpeleka sehemu yoyote. Mwacha asubuhi mkute hapa hapa ili ajue kwamba tumefahamu upuuzi wake wote aliofanya. Umenielewa?
Unataka kunifanya nini?
Sara, wewe sio mtoto mdogo. Ina maana hujui mimi nataka kufanya nini? Haya basi, nataka kufanya mapenzi na wewe.
Hapana. Siwezi. Mwili wangu unauma sana, naomba uniache.
Wewe, mimi sio kakako. Mimi ni mume wako mtarajiwa. Hivyo basi, nahitaji kufanya mapenzi na mke wangu. Sawa?
Hapana kaka, naomba niache tu niondoke.
Tulia. Niache nifanye ninavyotaka. Vinginevyo nitakutoa roho sasa hivi. Lala vizuri. Lala vizuri. Tanua miguu yako. Panua miguu hiyo.
Baby, mbona kama unataka kutoka kitandani? Unakwenda wapi?
Naenda kumhudumia mgonjwa. Maana dokta anaweza akaja muda wote kuanzia sasa. Alafu akakuta sijamhudumia, atajisikia vibaya.
Sawa, haina shida. Lakini kiukweli bado nina hamu na wewe. Bado nahitaji kashikashi zako asubuhi hii. Kwa sababu muda nikiamka nitakiwa mwili wangu uchangamke. Hata nikitoka nikienda huko mwili unakuwa mwepesi. Please. Nahitaji penzi lako baby wangu.
Usijali. Nikimaliza tu nakuja kukufurahisha.
Wow. Basi usichelewe sana. Ngoja huyu usiende naye.
Ila uko hapa?
Ndio, niko hapa. Vipi? Kuna ubaya?
Ah, no. Sina tamaa hiyo. God. Samu yuko wapi?
Chumbani kwake. Vipi? Mbona uulize kwa nini umeamkia hapa?
Sidhani hata kama ni swali la msingi, kwa sababu najua kilichotokea jana. Japo sina kumbukumbu vizuri, lakini nakumbuka last time nilikuwa kwenye counter bar ya Tera. Nilikuwa nakunywa pombe kwa kasi sana. Baada ya hapo sikumbuki tena. Na wala sitaki kukumbuka, ndio maana sijakuuliza.
Sawa. Ila nikupe pole kwa kuachwa na mwanaume mwingine tofauti kabisa na kaka Sam.
Umejuaje?
Ni lazima tujue kwa sababu ulitaka tujue. Nikwambie kitu Diana. Umekuwa mwanamke mjinga ambaye umevunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe.
Kivipi?
Kaka amenielezea kila kitu. Na sikutegemea kama ungeendelea kugawa muda wako kwa Dika na kumsaliti kaka. Pia sisi tunajua wasomi waga mna akili nyingi sana. Kumbe ni zero brain kabisa.
Dika, Dika, mgonjwa hayupo. Nani amemchukua?
Una hakika?
Nimezunguka nyumba nzima, hayupo. Cha ajabu zaidi, mlango uko wazi.
Sikiliza nikwambie mpenzi wangu, kama milango ipo wazi, hupaswi kuwa na wasiwasi. Yawezekana mgonjwa ameshtuka, kaona kupata nafuu, kaamua kutoroka kuondoka zake. Na kama sio hivyo, basi dokta anaweza akawa amekuja akamtorosha kimya kimya. Maana sio kawaida. Kwa hutaki kuwaza kama kuna shida nini, hapana. Sawa. Wacha kufanya mpenzi wangu, sio na wasiwasi.
Kama atakuwa ametoroka, atakuwa amenikosea sana. Na kama dokta kaja akamchukua kisirisiri bila kuniaga, atakuwa amenikosea pakubwa sana.
Mimi nafikiri amepunguzia mzigo tu hao. Cha kufanya sasa hivi, we karibu kitandani, upunguze usingizi wako, tupate furaha. Njoo mpenzi wangu, tena umchukue mtoto, umpeleke hata sebuleni pale. Alafu tukae angalau tufurahie mpenzi mapenzi yetu. Au kama mpunguzia mzigo tu. Sawa. Usijali baby. Kama njoo usuzi wangu. Njoo la uzizi.
Umefuata nini chumbani kwangu? Na Wakati tulishakubaliana kugawana vyumba. Au unataka kutoa roho yangu?
Sam, naomba unisikilize please.
Nikusikilize kuhusiana na nini labda?
Baba, mimi bado ni mke wako. Najua nimekukosea sana. Najua nimekuvunjia heshima. Najua nimekudhalilisha sana na kukuvunja moyo. Lakini mimi bado ni mke wako tu. Kila kitu kilichotokea kwenye ndoa yetu kimetokea kwa sababu shetani ya kuipenda furaha yetu. Mume wangu, naomba tusikubali kuyumbishwa. Naomba tusikubali kabisa kukatisha tamaa juu ya ndoa yetu. Nakupenda sana mume wangu.
So unataka kuniambia nini?
Naomba unisamehe mume wangu. Msamaha ndo kitu pekee ninachokiomba kwa sasa kutoka kwako.
Hayo uliyajua kabla ya kuachika au baada? Na kama ni kabla, kwa nini haukuniambia na ukasubiri mpaka uachike?
Mume wangu, kwa sasa sitamani hata tuyazungumzie yaliyotokea. Naomba tuachane nayo.
Sawa Diana. Mimi naweza kukusamehe, lakini sio kirahisi kama hivyo ambavyo wewe unafikiria. Na nitakusamehe endapo utafanya kile ambacho mimi nakihitaji kutoka kwako.
Niambie chochote mume wangu. Niko tayari kufanya.
Nataka unisaidie kumuua Dika. Sio umesema upo tayari kufanya chochote ninachokihitaji? Au haupo tayari?
Nipo tayari sana.
Sara, Sara, egizambi minogime. Sarara bikandaga Sara. Sarara musimbana Sara.
Habari za sasa Sara? Umeamkaje?
Omutima nangaisa.
Na mbona umekaa hapa unalia? Ina maana usiku hujalala chumbani, umelala hapa? Mbona unijibu? Sawa. Seki. Seki.
Naam.
Vipi tena? Mbona mgonjwa amekaa peke yake then analia, haongei chochote? Nini kimetokea?
Huyu mgonjwa wako ana matatizo makubwa sana. Na sidhani kama ni mtu mzuri humu ndani.
Unamaanisha nini?
Jana usiku nilimkuta pale getini akitoroka na hii TV. Kiasi ambacho ningechelewa hata dakika 5 tu tusingekuwa na TV leo. Unaniangalia nini mwizi mkubwa wewe?
Sara, kwa nini unaongeza tatizo juu ya tatizo? Na unajua kabisa wewe ni mgonjwa. Tambua wewe bado ni binti mdogo. Kama ungetaka pesa si ungesema nikakupatia. Lakini unataka kuchukua TV uibe. You won't take my TV away. Sara, hii inadhihirisha hata historia yako ya maisha yako ulionihadisia ni ya uongo kabisa. Na kuna vitu unanificha.
Mara nyingi nakwambiaga John, usiokote watu usiowajua. Ipo siku atakuletea matatizo na utajutia kwenye maisha yako. Eh? Huruma sio utajiri John.
Yaani kwa hii situation imeyotokea, Siwezi nikaishi na wewe kwa hii tabia yako mbovu. Mwizi, mimi sipendi wizi kwenye nyumba yangu. I can't tolerate. In my house unajaribu kuiba. Ondoka. Sitaki kabisa kukuona kwenye nyumba yangu.
Naomba unisamehe dokta. Na kuahidi ili halitojirudia tena. Na hata ukinifukuza mimi sina pa kwenda zaidi ya kwenda kuuawa. Tafadhali naomba unionee huruma.
Mimi na huruma sana. Na nina uwezo wa kukusamehe. Lakini that is too much. Umemkosea sana blaza yangu kwa sababu mimi namwachia majukumu yote hapa. Eh? Kila kitu namwachia hapa. Nikirudi nikakuta kitu hakiko sawa, nitamface yeye. So please over please. Muombe msamaha blaza yangu. Akikusamehe, mimi sina tatizo na wewe.
Usilie Sara, usilalamike, kila kitu kinakuja kwa kusudi lake. Sara, futa machozi, nyanyuka tena, donda lako moyoni litapona mapema. Sarara bikandaga Sara, Sarara musimbala Sara, omutima na ngai Sara, omutima na biko Sara. Usilie Sara, usilalamike,